Hii ni Mtoro TV.
Nafanya dua nilikuwa na watibu watu kwa namna gani? Nilikuwa nikiwashika watu vichwa na kuwasemea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupona pale pale.
Swali lingine.
Okay, swali zuri sana kwamba maji haya na maji ya upande wa pili. Upande wa pili watu gani hao?
Sijajua. Kusudia upande gani?
Eti upande wa pili wale ambao wanaotoa upako. Sawa, swali zuri sana. Mimi maji yangu haya nasema kwamba ni zaidi ya upako. Chukueni hiyo. Maji yangu haya ambayo yanakuwa ni sababu ya watu kuweza kunywa kuondoka maradhi mbalimbali ni zaidi ya upako. Maji yangu haya nasubutu kuyasema maneno hayo kwamba maji haya ni zaidi ya upako. Mimi maji haya nayaombea kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyaombei maji haya kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Maji yangu haya nayaombea kwa yule ambaye aliyokuwepo, aliyoumba uwepo, aliyoumba uwepo na alikuwepo kabla ya kuumba uwepo. Nayaombea kwa yule asiyezaa na wala asiyezaliwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti ni hiyo. Okay, swali?
Karibu.
Ndugu waandishi wa habari, swali nililoulizwa ni swali zuri sana. Mimi natoa dua kwa utaratibu upi na ni siku gani? Nisichukua hiyo. Nafanya dua pia nakuwa na wasaidizi wangu. Wasaidizi wangu hawa wanatangulia kabla ya mimi kuingia. Wanapotangulia wanafanya visomo vya ruqya. Ninao mahafidhul Qur'ani ambao wamehifadhi Qur'ani, ambao Qur'ani ni shifaa kule kuisoma, maradhi, matatizo yanaondoka. Na nimeweka utaratibu huo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Siku ya Jumapili, yani kila siku ya Jumapili iendayo kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 nakuwa na dua. Hiyo dua, swali zuri sana. Hiyo dua nawafanyia watu wote, wanakuwa wakina baba na wakina mama. Mmesikia, mmenielewa vizuri hapo? Wengi wanakuwa ni wakina mama na wakina baba siku ya Jumapili. Dua hiyo nakuwa naiambatanisha na ugawaji wa chai dawa.
Bure.
Chai dawa hiyo ni katika chai ambayo sio chai hii ambayo mnanunua kwa mmantilie, wala sio chai ambayo mnakunywa kwa wake zenu, wala sio chai ambayo mnakunywa katika mahoteli makubwa na madogo. Hii ni chai ambayo ndani ya chai dawa hii nimeweka miti maalum, miti mbalimbali ambayo miti hiyo inakuwa ni sababu, inajieleza, inakuwa ni sababu ya dawa ya chai dawa hiyo. Ukinywa kwa nia ya kupona, una maradhi ya aina yote, hata kama ni mjamzito anaruhusiwa kunywa chai dawa hiyo ambayo naitoa bure. Wewe unayekuja kwangu hapa Jumapili, njoo na kikombe, na nimeweka utaratibu huu wa kuweza kuwagawia watu bure, hata mkija mkaweza kuwahoji watu, hili nalitoa bure pasina malipo ya aina yoyote. Napokea maneno mbali, napokea ushauri mbalimbali. Sharifu, kwa nini usichangishe japo hata shilingi 500 500? Hapana. Mimi kwanza sikuzifanya dua kwamba ndio kitega uchumi changu. Na wewe kama utakuwa na biashara yako itangaze, watu wajue kwamba unafanya biashara gani, hata kama ni shehe. Na mashike wengi au watu wengi wanakwama, ndio maana mpaka wanashutumiwa bwana kula sadaka za msikiti. Wewe ujulikane unafanya kazi ya aina gani, hata kikipitishwa kikapu cha sadaka ushakiangalia. Mimi ni mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu amenijalia, nimewekeza katika ujasiriamali, niko na maduka ya kusupply dawa za tiba asili za jumla na rejareja. Nimekuwa ni maarufu sana. Pia niko na Ebo clinic ambazo natoa natural dawa za asili. Kwa hiyo na sikuzitegemea hizi tiba kwamba watu waje niwafanyie dua, na Mwenyezi Mungu amenijalia napokea pia watu kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, kuweza kuwaombea dua kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aliponijalia na kuwapa dawa zangu ikiwemo mafuta pamoja na maji. Siku hiyo ya Jumapili watu wote wanafanyiwa dua, wanakuja na vikombe na wagawia chai dawa bure pasina malipo ya aina yote, na sina mpango wa kuiuza hata kwa bahati mbaya, ila nina mpango kuendelea kuwapa watu chai dawa bure. Una mgonjwa wako hujapata kuja naye, basi mgonjwa wako mbebe chupa atapewa. Lakini siku ya Alhamis na siku ya Alhamis, yani kila siku iendayo Alhamis, nimetenga dua ya kuwaombea watu wote. Watu wote wanakuja hapa majira ya saa 9 mpaka saa 11 kamili, na kuwa na dua ya kuwaombea watu wote, ya kuwafungua watu wote, ya operation maalum.
Ya kuweza kupambana na matatizo, kupambana na yale maradhi ambayo hayaonekani hospitalini, ya kupambana na yale maradhi yasiyosikia dawa, ya kupambana na ile changamoto ambayo imekusumbua na kukutesa ndani ya muda mrefu. Wewe unayekuja siku ya Alhamisi, basi hakikisha unakuja na chupa na kuwa natoa kombe. Unaposema kombe ni kitu cha aina gani? Kombe ni kombe ambalo inachukuliwa zaafarani ya njano, yanaandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yanatiwa katika maji, alafu unakwenda kuyanywa. Na maji hayo huwa nayaweka mkono wangu kabla ya kuwagawia watu na yaombea ndani ya mkono wangu. Mkono wangu huu usije ukasema labda nina vidole 6 7. Mkono wangu huu ni kama mkono wako wewe, vidole vyangu mimi ni kama vidole vyako wewe, lakini mkono wangu huu imekuwa ni sababu nikikugusa tu hata kama una maradhi utapona hapo hapo, akitaka Mwenyezi Mungu. Una shida nikikugusa, mtoto aelewi nikimgusa atakuwa, akitaka Mwenyezi Mungu basi inakuwa ni hivyo. Na dua hiyo inayofanyika Alhamisi ni bure, haina malipo. Lakini pia na utaratibu wa kukutana na mtu mmoja mmoja. Kukutana na mimi wala kuniona mimi hamna gharama. Yaani ukija kwangu mimi bwana nitamuonaje Sharifu? Hamna gharama. Kwa sababu tiba zangu, dua zangu sikuzifanya kwamba ndicho kitega uchumi changu. Karibu katika swali jingine.
Hii ni Mtoro TV.